Ni time ya Saraphina. Saraphina, welcome. Shaz. Wey. Wey. Hey. Whoa. Yeah. Mlete hapo kati. Oh. Wey. Okay. Mi kwanza namwaza nataka nimwanze nikupe mdada mwenza. Umependeza sana.
Asante sana.
Yeah, umeng'aa.
Saraphina, Saraphina, ni how much please?
Eh?
Please for us.
It's a lot. Almost like 3 million. Yeah, from head to toe.
Noxy hapo vipi?
So, mimi actually I am proud of Saraphina. Show ya leo ni very creative and very amazing. Lakini nachotaka kujua ni kwamba why Upo Nyonyo umeamua kuipa reception ya namna hii na sio ngoma zako zingine?
Hiyo ni kwa sababu katika ukuaji wangu wa sanaa. So mwanzoni sio kila siku lazima tukutane link kwenye bio, link kwenye bio. Sometimes tunakutana na mashabiki zangu, we vibe, we talk, we chat, vitu kama hivyo. Kwa hiyo this is the first time na haitakuwa mwisho, na vitu vikubwa zaidi ya hiki unachokiona leo hapa vitaendelea kutokea.
Yeah, okay. Kwa nini video imekuwa South Africa shoot sio? Nimeanza huko kwanza maana naona Kwa nini Bongo umeikimbia?
Pia ilikuwa baridi sana huko.
Sijaikimbia, lakini mara nyingi videos ambazo zimepita nimefanya Bongo. So I was like, kwa nini tusijaribu another look?
Bongo lakini Saraphina hujamaliza mikoa hujui.
Sijamaliza na wala simalizi.
Yeah.
Bado tujaingia Royal Tour, zile sehemu ambazo tumeziona lazima tuingie. Mama yetu kaisha tuonesha vitu vingi sana pale. Kwa hiyo shout out kwake kwanza Mama Samia Suluhu. Lakini tunaendelea kufanya nje na ndani, nje na ndani kuhakikisha kwamba tunaleta content ambayo imeshiba. Yeah.
Video imefanyika South Africa na nadhani ilikuwa ni mara yako ya kwanza kwenda kufanya video South Africa.
Yeah.
Experience yako ikoje huko? Mambo yalikuwa yanaendaje?
Mji wa Madiba kwanza una baridi. Kuanzia hapo.
Ulikimbia joto.
Yaani hakuna balance huku joto mpaka utosini kule baridi. Kwa hiyo nafikiri kwamba kwenda kwenye mji wa Madiba nimeweza kupata vitu tofauti, ladha tofauti na experience tofauti vile vile. Yeah.
Yes.
Actually mimi naona hii ni beginning ya EP au album kutoka kwa Saraphina. So tutegemee EP au album anytime soon kwa show kama hii ya leo.
Yeah.
Should we expect that?
We should expect vitu vikubwa hata zaidi ya hivyo kwa sababu ndo kwanza tunaanza. Yeah, kwanza tunaanza. Kwa hiyo vitu vikubwa kama hivyo vipo kwenye plan zetu.
Sema mimi sasa hivi ndo naamini Dayo, is it Dayo Lody Music amesema kwamba Saraphina ni Vanessa Mdee wa sasa hivi. Hata nikimwangalia naona Vanessa fulani hivi. Is it true kwamba kuna vitu unaviiba kwa Vanessa dada yetu?
Unajua personality huwezi ukazifananisha. Kuna watu tu wanakuwaga labda naturally wanafanana tu vitu fulani fulani, lakini sio kila kitu. Kwa hiyo definitely mtu akinifuatilia mimi vizuri anaweza akaona kabisa sawa, kuna vitu fulani wanaweza wakawa wanafanana, lakini Saraphina bado ni Saraphina na Vanessa bado ni Vanessa. Kuna utofauti ambao huo utofauti ndio unafanya sisi tuwe tofauti. Yeah.
Na vipi watu wanavyokufananisha kuhusu Vanessa? Unapokeaje? Ni mtu anasema mbona unamsikia kama Vanessa Mdee Saraphina? Unaipokeaje?
Sijawahi kuipokea vibaya kwa sababu fikiria mimi niko katika industry muda mfupi sana. Alafu Vanessa yuko kwenye industry muda mrefu. Lakini mimi kufananishwa na mtu ambaye amefanya vitu vikubwa, alafu yuko kwenye industry muda mrefu, alafu mimi tu nimeingia juzi, it's a compliment kwangu. Kwa nini nijisikie vibaya? Siwezi kujisikia vibaya, lakini shout out kwake kwa sababu mimi naheshimu sana kazi ambazo amezifanya na efforts ambazo ameziweka katika tasnia yetu ya muziki.
Usiku wa leo katika video tumeona video zako nyingi sana of course. Tutegemee kitu gani cha utofauti katika hii video mpya ya Upo Nyonyo? Maana Upo Nyonyo umeenda kufanyika South. Unajua najiuliza maswali, upo yeah, upo.
Inabidi atufundishe hiyo step ya
Upo titi. Nimejaa tele. Nalisha vinono, nipo fit.
we.
Nimejaa tele.
Saraphina, ngoma mistari ya hii ngoma ukisikiliza vizuri, bwana ilitumia akili nyingi sana katika kuandikwa. Nani kapita kwenye maandishi?
Amadai. Amadai ndo amesimamia maandishi, mchoro wote wa maandishi, lyrics amesimamia Amadai.
Mimi I'm sure Saraphina, mpaka umefikia hapa ni nguvu ya teamwork. Wewe na meneja wako D Fighter mnapambana sana. Ilikuwaje? How did you meet D Fighter na chemistry yenu ilijengwa vipi?
Mimi nimekutanishwa na D Fighter kipindi hata sijamaliza chuo bado. Nilikuwa tu nimeshinda Bongo Star Search na nikajua kabisa moja kwa moja nikimaliza chuo nataka kuingia kwenye industry kufanya muziki. Kwa hiyo I had to start looking mtu ambaye ananifaa mimi kuweza kuroll naye. Kwa sababu spidi yangu mimi nilikuwa naijua kabisa, spidi yangu sio ya kitoto nikiingia. Kwa hiyo I needed to look for somebody ambaye ata compliment spirit yangu pamoja na speed yangu. Kwa hiyo nikakutanishwa na Jules ambaye yuko pale Clouds, ndo aliweza kunikutanisha na D Fighter, ndo tukaweza kuongea and then nikamwambia nikimaliza chuo sasa tuanze kufanya kazi, which is what happened. So yeah.
Mimi tungerudi kidogo kwenye upande wa taifa. Tunaona sasa hivi mziki wa Tanzania kwa miaka ya hivi karibuni unazidi kukua kadri siku zinavyozidi kwenda. Unahisi Tanzania tuna deni kiasi gani ili kufikia level za Billboard na majukwaa mengine makubwa duniani?
Nafikiri iko wazi, tuna deni kubwa sana kwa sababu wenzetu wameshafika, kina Tems, kina Burna Boy. Itabidi tujifunze ni vitu gani wanafanya, tunaweza tukaongeza vitu gani zaidi ama tukapunguza vitu gani zaidi, tushikane mikono zaidi ili tufike huko tunakotaka kufika, ambako ndo kwenye ma billboards, ma Grammys na, lakini mimi naamini tunaweza kufika. Yeah, it's just a matter of kujifunza na
Hivi yule shemeji yetu kasharudi?
ndo yupi huyo?
Yule wa Ghana yule.
Upo Nyonyo?
Yule wa Ghana.
Nani?
Yule wa Ghana yule.
Mi niko single na enjoy.
Ah.
Mrefu sana.
Bana, kumbe alikuwa na shida na kitu cha gani eh? Sasa kwa nini Saraphina? Saraphina, Saraphina?
Maana sijui, eh?
Mimi natamani ni sasa wa Tanzania, sio mimi pia, wanatamani wamuone Saraphina anafanya ngoma na watu international. Hii iko vipi kwenye ngoma zako kuanzia mwezi wa 7 mpaka 12? Hatutasikia collab yoyote ya nje?
Kia, mtasikia hiyo ni wape guarantee kabisa, lazima msikie. Idadi sasa siwezi kuwapa kwa sababu nitakuwa nimewapa exclusive, watakuwa wanajua. Lakini mimi nafikiri ni kwamba ni kitu ambacho cha kuexpect na lazima, I guarantee you hicho kitu lazima watakipata.
Saraphina, the TMA winner, best performer. Mwaka huu amechukua tuzo. Ana vibe kichizi Saraphina, wajipange. Unahisi sasa hivi tangia Vanessa Mdee ameacha mziki kidogo, watoto wa kike kidogo ndio wanaenda kina Nandy, lakini wewe kwa kweli unahisi kuna kitu gani kimelack ever since Vanessa left the music industry?
Sasa mimi siwezi kujua sana, lakini mimi napenda kwanza niwapongeze, nimpongeze Vanessa kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika industry. Niwapongeze hata wasanii wa kike ambao wanapambana katika industry kwa sababu kazi wanayofanya vile vile sio ndogo. La sivyo ingekuwa hata muwataji kama wangekuwa hawafanyi, lakini wanafanya na wanafanya kwa uwezo wao, na nafikiri wanaendelea kupambana kufanya zaidi. Mimi nafikiri tuendelee tu kujituma. Sisi nikasema kwamba hiki kina lack, hiki kina lack. Mimi nafikiri wanapambana na tunajitahidi na tutafika tukiendelea kupambana. Yeah.
Mi naomba utupe shout out kidogo, The Weekend Chat Show. Tumekuja kuvamia party yako leo. Tupe shout out kidogo mama.
Hey, yo, what's up? Mambo vipi? Naitwa Saraphina, the Melanin Queen. Na nipo hapa, I'm chilling with my people. The Weekend Chat Show is the only show that's dopest. Say amen, everybody.
Yo, shukran.
Thank you, thank you very much. Thank you.
Tunashukuru sana kufika The Weekend Chat Show. Sisi tupo hapa mpaka tulione yule video.
FBI wapo leo.
Wapo FBI, wapo FBI.
We Saraphina, we utatua mama.
Yeah.
Saraphina, tufanye sasa, unaandaa EP yako maybe.
Yeah.
Na labda una option ya kumchagua msanii mmoja wa kike ambaye anaweza akahusika kwenye EP yako. Tunauliza.
Nanchonganisha. Nanchonganisha. Mimi kama nilivyosema mwanzoni, wasanii wa kike hata wa kiume wanakaza katika industry, na mimi naziona hizo kwa sababu mimi nawasikiliza na naona, kwa hiyo na najifunza. Kwa mimi ningependa kufanya kazi na msanii yote wa kike ambaye anafanya vizuri. Yeah. Which is wote.
Tumemiss collab za mwanamke kwa mwanamke.
Katoka kufanya.
By example, nime lead by example, nimetoa number 1, nimefanya na Ruby. Yeah.
Kwa tutegemee zingine zaidi hapo.
Yeah, absolutely, absolutely, yeah. Absolutely.
Jamani, hii ngoma tamu, naomba kidogo tu vibe nayo. Saraphina.
Hapo.
Atatushinda huyu mtoto. Bwana, shukrani sana.
Thank you very much.
Asante sana. Tunategemea kitu kizuri hapo kwenye video. Yeah.
Tuko hapa leo.
I'm here for that.
Tuko hapa.
Yes. Bana, vibe la kutosha. Nedy Music on the time. We.